Naam, karibu kwenye himizo letu hii leo, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amezidi kuwa mwaminifu kwako tunapozidi kwa pamoja. Naam, fungua nami katika kitabu cha Yohana sura yake 21 mstari wa 3 hadi wa 6. John chapter 21 verse 3 to verse 6. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala katika sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Twashukuru Mungu kwa wema wake. Naam, Yohana sura ya 3 mstari Yohana sura 21 mstari wa 3 kuendelea hadi wa 6. Biblia inasema hivi: Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda nawe. Basi wakaondoka wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Mstari wa 4, hata asubuhi kulipokucha, Yesu alisimama ufuoni, walakini wanafunzi hawakujua ya kuwa ni Yesu. Mstari wa 5, basi Yesu akawaambia, wanangu, mna kitoweo? Wakamjibu, la. Mstari wa 6, akawaambia, litupeni jarife upande wa kuume wa chombo, nanyi mtapata. Basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Naam, na imagine usiku kucha Petro ni watu ambao ukiangalia ni watu ambao walikuwa wamevua samaki kwa siku nyingi. Kama vile unafika mahali mtu anasema, unajua mimi nimeokoka miaka nyingi. Kwa hivyo unajua kwamba kwa sababu unaona umeokoka miaka nyingi, kuna mambo mengi ambayo unayajua. Unasema mimi nimejua mambo ya wokovu sana. Nimefanya kazi miaka nyingi, kwa hivyo basi nina experience kiasi cha haja. Nimekuwa mwanasiasa kwa siku nyingi, niko na experience nyingi na kadhalika. Kuna vile ambavyo tunapenda kusema. Kwa hivyo Petro alikuwa ako na experience. Vile labda wewe ambao unanisikiliza uko na experience. Kwa hivyo alikuwa na ujuzi, ako na experience kweli. Lakini naposoma pale, wakang'ang'ana kutafuta samaki usiku kucha, wasipate hata moja. Wakawa disappointed, wakawa najua Petro anajiuliza, nitafika nyumbani mke wangu naye watoto labda I'm just imagining hayo. Anajiuliza itakuwa kwaje? Umeenda kutafuta kazi kibarua, ukajipata kibarua, umehustle siku nzima hujapata kitu. Jioni unajiuliza nitaingiaje kwa hiyo nyumba, na hata labda uko na balance ya rent na nini. Kwa hivyo kuna maswali mengi unajiuliza. Kwa hivyo namwangalia Petro akijiuliza maswali mengi, alafu ndio huyo Yesu ametokea kule, na hata Biblia inasema vizuri kwamba hawakujua ni Yesu, amesema pale kando, na akawaambia fanyeni hivi, chukueni, tupeni nyavu zenu pale pale, unaona pale, tupeni pale upande wa kulia. Na anapowaambia, kila nashukuru Mungu kwa ajili yao ni kwamba hawakuuliza maswali, hawakuwa na nini, lakini wakakubaliana tu na yeye. Waliposema tupeni pale, wakatupa pale, licha kwamba ki-experience yao wanajua hii, maana samaki mara nyingi hushikwa usiku, si mchana. Kwa hivyo saa hizo kumekucha asubuhi, wamemaliza kazi hawajapata chochote. Kama wameng'ang'ana usiku kucha hawajapata, sasa utakuja asubuhi wakati ambapo samaki wamejificha kule ndani ya maji wapate. Kwa hivyo lakini wakafanya tu. Naam, kila ambacho natafakari zaidi kuhusiana na andiko hili zaidi, mpendwa msikilizaji, ni kwamba aliwaambia endeni. Unaona, wacha tusome mstari wake wa 6. Biblia inasema hivi, akawaambia litupeni jarife lenu upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. On the right side, tumeni upande wa kuume wa chombo nanyi mtapata. Kumaanisha kwamba alijua mahala ambapo samaki wapo, maana yeye ni mfalme wa falme. Alikuwa amekomanda. Unajua yeye ni bazu, yeye ni mwenyewe. Yani hao samaki wako chini ya komandi yake. Kwa hivyo alikuwa amewakomandi pahali pa kwenda, na akajua pahala ambapo neti ama jarife zikitupwa basi zitavua samaki, na si mmoja. Maana ukisoma vizuri utapata kwamba pale mwisho Biblia inasema kwamba basi wakatupa, wala sasa hawakuweza kulivuta tena kwa sababu ya wingi wa samaki. Walivua samaki wengi mpaka kuvuta hilo jarife ikawa ni vigumu. Na ni hao hao walikuwa wameng'ang'ana usiku kucha, wamezunguka hata hapo walipitia, wakazunguka, lakini hawakupata samaki. Walikuwa hapo. Ama pia walizunguka kwingine kote na wakasahau kuzunguka kupitia hapo, maana wanajua hapo hakuna samaki, wakasema hakuna, wakapitia kwingine. Kumbe Mungu amecommand samaki wamekuja wametulia hapo, wanawangojea. Kwa hivyo nikawa na tafakari katika maisha ambayo tunaishi, mpendwa msikilizaji, tumehayahaya, tumerukaruka huku na kule, tumetembea tembea tukitafuta suluhu la maisha, tukitafuta kujipatia riziki yetu, lakini hatujapata. Ni kwa sababu tumehayahaya pasipo kumtanguliza Mungu. Lakini kila ambacho najua asubuhi ya leo ni kwamba Mungu anajua pahala ambapo panakufaa. Naongea na mtu ambaye umekaa kwa uchumba mara kadhaa, umepata mchumba huyu, mnaachana, mnakosana, huyu mwingine mnakosana, mnaachana, yule mwingine. Kwa hivyo umejaribu mara kadhaa mpaka unaona maybe I'm not lucky kwa mambo ya uhusiano, I'm not lucky.
Si yangu, si njia yangu. Unajiambia mpaka yani you are contented now. Umejiambia kwamba mimi ni kama sitawahi olewa, maana mimi luck yangu haiko huko. Acha mambo ya luck bana. Muulize tu Mungu, acha Mungu akudirect. Anajua, God knows the exact area. Do you know kuna watu ambao wanakosa kufaulu katika maisha kwa sababu ya pahala ambapo wapo. Wewe Mungu alicommand, yafaa ufungue kanisa, yafaa ufungue biashara, yafaa ufanyie business yako ama kazi yako ama kampuni yako, ufungulie eneo fulani, na umeng'ang'ana na kierere yako. Umesema hapana, mimi lazima nikae kwa capital city. Na akakata. Unajua kuna mchungaji mmoja, nisikia ushuhuda mmoja wa mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa ameenda kuhubiri kule UK. Na akiwa anahubiri kule, Mungu akamwonyesha kuhusu neno la kinabii tu kuhusu mtu fulani ambaye alikuwa ameenda mahala ambapo hafai kuwa, akawa mpaka jina la wazazi wake, yani Mungu akamfunulia. Na alipofunulia akashindwa kuangalia, kumbe Mungu alipomuonyesha, walipoongea baadaye akagundua kwamba alikuwa kumbe ni mchungaji wa kanisa ambalo alikuwa amemhost. Sasa akamuuliza, mimi nifanyeje hapa, mimi naona naendelea vizuri UK. Akamwambia hapana, Mungu anakuita ushago kule, kwa town ya kule nyumbani. Town ipi? Kumbe nyumbani kwao ilikuwa ni Nigeria. Akafikiria na akamwambia fanya hivi, ndio akajipanga polepole, akatafuta mwingine akamweka pale mwenye ataendeleza hilo kanisa, na akarudi kule nyumbani kwao Nigeria. Na aliporudi Nigeria, la ajabu ni kwamba few years later akikwambia kanisa ambalo ako nalo kule, wanasema ni kama city within a city. Ana kanisa kubwa, mambo yamemkubali pale, amejenga, amejiendeleza, kwa sababu alikuwa amejilazimishia UK, na kumbe si wa kule. Na mwingine labda umekwama village na haifai kuwe village, yafaa kuwe mjini. Wengine uko mjini, haifai kuwe mjini, yafaa kuwe village. Kwa hivyo ni vema tusikie sauti ya Mungu. Mungu anapokuambia Victor, nakuita kuwa mfanyabiashara mkuu, ngoja kwanza, usiwe na haraka kutoka uweponi mwa Mungu. Tuliza, ujue mfanyabiashara wapi, location, because location matters. Kuna watu wameenda sehemu fulani, alikuwa anafanya vizuri sana sehemu fulani. Wacha nitumie mfano ambao tunajua. Wana football, wale ambao wanapenda kandanda. Unapata mchezaji fulani kwa timu fulani anafanya vizuri sana. Wakati timu nyingine inapomnunua anaenda kwa timu nyingine, akienda kule kikari yake ni kama inaishia hapo, kwa sababu alikuwa kung'ara katika eneo hili. Anapoenda kwa territory nyingine ambayo si yake, anashindwa. Na ndiposa wengi wetu tunalemewa katika maisha. Ni vyema tujue kwamba je, ni wapi Mungu unataka tuwe? Maana territory also matters. Pale ambapo upo, jurisdiction yako matters a lot. Kama utaenda mahali ambapo Mungu hajakutuma. Kuna watu ambao, kwa mfano, unakumbuka kwenye Biblia kuna mtumishi wa Mungu mmoja ambaye chochote alichokiguza alifanikiwa. Maana Mungu alikuwa amekusudia hivyo, maana huyu alikuwa anauzwa huku, anafanyiwa hivi. Lakini kuna mwingine hatofanya nini kama huko mahali ambapo anafaa. Utaanza kulaumu Mungu na nini, labda hujafaulu katika kile ambacho unafanya, labda ni katika eneo ambalo upo haifai uwe pale. Semi kwamba uhame, kile ambacho nasema ni kwamba sikiza sauti ya Mungu. Kile Mungu atakuelekeza kufanya, fanya. Usikae tu mahali kwa sababu mimi nataka kaa mjini, mimi siwezi kaa mashambani. There is a lady ambaye basi alikuwa ni mwanahabari, akaenda wakati vituo vya habari walikuwa wanafutafuta watu kazi. Alikuwa kwa kituo kimoja, one of the main stream TV, na akawa pale mtangazaji mkuu, msomaji wa habari, na akawa pale ameendelea vizuri, na akawa mmoja wale ambao walichujwa. Na alipochujwa akaenda kule mashinani kwao, akaanza kazi ya ukulima, na kuambia alifaulu mpaka akajiuliza, mbona nilikuwa nang'ang'ana na mambo ya wanahabari? Na alienda kule akasema pesa napata, it's nothing compared to kazi ambayo nilikuwa nayo. Kwa hivyo na pia anapata ile satisfaction, anaridhika na amejijenga kujijenga. Kwa hivyo basi pahala ambapo Mungu amekusudia uwe, sikiza sauti ya Mungu vizuri, enda pale, la sivyo utaishi kung'ang'ana, kuzunguka na kung'ang'ana. Wengine wanajilazimishia, anasema, anaangalia, anataka dada wa kuoa, ndugu wa kuoa, unaangalia yellow yellow, kumbe ni makeup. Haya, unaangalia pesa, kumbe hiyo pesa huisha bana, pesa zinamea mabawa zinaenda. Kuwa makini sana, usije ukajipata pabaya, uanze kulaumu watu bure. Mungu akutende kwa mapendo, msikilizaji. Please, anaangalia moyo huyu Mungu, haangalii vile tunavyoangalia. Kwa hiyo basi usije ukafika mahali ukapotoka kwa kutazama na kuangalia kwa kutumia macho yako ya kiasili, bali wacha Mungu atuongoze, iwe ni kwa siasa, iwe ni kwa mambo ya kiasili, iwe ni kwa biashara, iwe ni kwa mambo ya kiroho, yote tumtangulize Mungu, maana ni Mungu tu aliye na uwezo wote. Ukienda kwa mili yako, kwa mawazo yako, bila shaka utaanza kulaumu watu bure, na saa hizo ni wewe mwenyewe. Mungu tusaidie, tuelekeze, direct us, O Lord, kwa sababu huyu Mungu anajua pahala ambapo tutahitaji. God, may you direct us. Give us that direction, O Lord, because you know the exact place, the exact ministry, the exact area.
The exact career Mungu anajua. Mchumba yule, the right mchumba. Mungu akupe hekima kwa yote, kwa jina la Yesu, amen. Mungu akutende wema. Huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo. God direct me Lord. Mwambie tu Bwana, Lord give me your direction, nipe mwelekeo wako Mungu, kwa jina la Yesu, amen. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.